Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you're watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. So welcome to Doreen YouTube channel. Remember to subscribe, remember to like the video, ikiwezekana share this video. Guys, leo video ya leo mimi nasikia tu kucheka, nasikia nicheke. Unajua nacheka nini? Ni kubaya guys. Yaani nataka niseme hivi. Kwa wale ambao mnashindanga kwa mtandao, unajua mi sometimes nakuanga busy, hata hiyo kupost ndio sina hiyo time. So nimejaribu kupitia kwa timu Expose. He, kwani kunaenda aje kwa ground? Mambo ni mbaya. Timu Expose nimejaribu kupitia video zao, live zao, mambo ni mbaya. Watu wanaibiwa, watu wanaibiwa. Like nataka tu niwaulize swali la kwanza. Okay, timu Expose wamekuwa online kwa muda mrefu sana. Wakati hawa timu Expose wanaongelea fulani ni mwizi, fulani afanyangi kazi legit, mnakuanga wapi kumsikiza? Ndio mkiibiwa mnarudi pale. Unajua nacheka nini? Kitu ya kwanza nacheka ni nashangaa mimi sijui kama ni kurogwa ama watu wanakuanga wameweka wapi akili ama ni nini huwa inafanyika. 'Cause mimi najaribu kuimagine uko na simu yako kwa mkono, hiyo simu umeingia kwa mtandao, umetazama kitu, mwenye unatazama si your uncle, he or she is not your cousin, hamko related, si rafiki yako, haujui kwao, hamjawahi patana, haujui mtu yeyote anamuhusu mwenye anaweza kupeleka kwao, then unamtrust, unaingia kwa simu yako, unajipeleka kwa M-Pesa, una dial, unaweka pesa, alafu unatuma, plus transaction cost zinakatwa, plus za kutoa unamtumia. Like, hey, Jesus. Unajua that is very funny. 'Cause una trust aje mtu mwenye hujui tu ati anakufanyia kazi? Like unampatia pesa. Kuna watu wanasema nimetuma 1 million, nimetuma 2 million, nimetuma 600,000, 200 and something. Guys, aki hata familia zenyu zikiwaona zinawaona aje? Kitu tu ya kwanza. Kumbuka labda hujafanya kitu nyumbani. I think ni tamaa ya pesa, tamaa ya moyo inahitaji vingi. Moyo uridhiki jamani, moyo uridhiki. Uko na hiyo kidogo, unaweza invest kwa kitu ingine, biashara labda kitu ingine ujifanyie. But sasa wewe shetani anakuiba akili, anakuteka nyara, unapatia mtu pesa, mtu mwenye hujui, mtu mwenye hujui kwao, mtu mwenye unaonanga tu online, hujui ni nani, unampea pesa, zimepotea. Okay, sasa hivi headline sana, sasa hivi mtu anaguzwa sana ni Stano. Stano ametrade, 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 mambo imefika pale, usikuje huku please. Mambo imefika pale, Stano ameingia wapi? Ni kwa msitu na pesa zenu. Hizi hii forex, mimi niliwaambia forex ni kama betting na huwezi jua kama hii kitu ni real unless ukutane na huyo mtu. Punguza sauti please na uende ukae pale. Saa hii Stano sijui ako underground, sijui amejenga mansion underground ama ako chini ya sea. We don't know. Nataka niwaulize hizi pesa zenyu mnazipata aje? Mnazipata aje? 'Cause mimi niliwaambia hii timu Expose inasaidia kufungua wale wengine macho. Usikanyage hapa, hapa ni pabaya. Usifanye hivi, hii ni mbaya. Usiamini mtu kwenye mtandao. Hiyo tu ndio wanajaribu kufanya ni kufungua watu macho, ndio kusikuwe na zile cases za ati fulani amenicon, fulani ameniibia, kusikuwe na cases kama hizo. So hiyo tu wanasaidia wengine, so hata wakiexpose wanasaidia tu wengine. Lakini sasa wewe chukua hiyo simu yako, kama unaona mtu amekuibia, enda station. Hiyo simu iko na details zote. Kama details hakuna, endeni kwa Safaricom. Ukienda kwa Safaricom itatoa statement ya the whole year, 2 years, ukitaka some months itatoa. Then hiyo statement enda nayo polisi. Receipt yenye ulikuwa unatumia mtu labda uko nayo, enda station. Utasaidika, pesa zako zitapatikana. 'Cause nilisikia mwanadada alikuwa anatafuta Stano, kutafuta Stano, ikafika mahali Stano akajua anatrackiwa. Wakati ali notice anatrackiwa, alitupa hiyo line. Sijui ni kutupa ama ni kuitoa kwa simu. Hadi wa leo haonekani. Yuko wapi jamani? Stano, where are you? Hey. Kitu ya kwanza, unajua mimi kulikuwa na hii mission ya Stano. Stano akiwa kidnapped, eh? Kidnapped. So Stano akiwa kidnapped, Akapelekwa Namanga boda. Penye nilikuja nikajulia hii kitu ni kipindi. Kila tu mtu alikuwa like Stano ako sijui amepatikana wapi, Stano ako wapi, ameonekana wapi. Kuna wengine nao fake mitume wao ati hiyo kidney nani Mitsubishi ametoa, eti kuna mwingine anajifanya mtume sijui ndio babu, anavuta hiyo kidney analeta kwa Woi, guys, ngojeni tu niwauze jambo. Mnajua huyu Stano kulingana tu na venye hiyo mambo ilienda. Mnajua kutolewa kidney ni kusema nini? Ni sawa anaweza kuwa ni survive kwa sababu mliona hiyo live alikuwa kwa msitu. Na akiwa kwa msitu wakienda kutafuta mwingine, unasikia mwingine ametekwa nyara, amepotea. Alafu kamera na katika tu tat, unashindwa he, kumeenda aje? Stano ati akapewa sumu, ameng'olewa kidney, kidney imetolewa, hiyo kidney ikatupwa. Sijui Futsubishi akaenda na ati anaenda kuuza. After ametoa kidney akaishi kwa msitu. Wewe unaweza ishi kwa msitu kidney imetolewa haijafanyiwa treatment uka usurvive siku mbili tatu nne tano na ukuli ukunywi, unaweza survive? Si utakufa kwa sababu umefanyiwa surgery, ulali mahali pazuri au ukuli, hujatibiwa. Do you think you'll survive? Na ni kwa msitu kule kuna wanyama, alafu mnyama hajakula. Aya, another thing, Stano baada ya wiki moja akaletwa karibu na mtoni pale, Futsubishi akiwa pale na magaidi wenzake, magaidi wakiwa pale kwa msitu, wakaleta sumu. Jesus, hata kama ni vipindi, nakwambia watu nao walituiba, walituteka nyara. Tulikuwa tuna watch hii vitu, inakwambia ulikuwa na watch kitu hivi imepile, kama kuna video mbili tatu, inabidi uanze na uko nyuma ndio uamini ndio ujue ni nini inaendelea. So Stano akaletwa pale kwa mtoni, wakaletwa na magaidi, wakaleta ndizi. Hiyo ndizi ati Futsubishi akaidunga sumu, akaidunga, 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 alafu akapatia nani? Stano. Stano mwenye ana kidney, Stano hiyo saa ana kidney, alafu tena anapewa ndizi, ndizi yenye iko sumu, alafu inaingia kwa nini? Kwa mdomo. Stano ako tu Stano akameza hiyo ndizi, hiyo ndizi ikawa na sumu, alafu hiyo sumu bado haikumuua guys. Ai, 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 mtandao jamani, hiyo sumu haikumuua after amekula akameza. Tukajua in case wa shoot next video Stano atakuwa amekufa. Wewe unaweza kunywa sumu alafu upatikane kesho yake uko hai. Kwanza hiyo sumu inakukatakata. Na mkumbuke kama hiyo ni sumu alikuwa analishwa, alikuwa na kidonda ya kidney. Sasa niambie, hii sumu plus kidonda, do you think mtu anaweza survive? Stano akapotea. Ndio hiyo amepelekwa sijui wapi. Wale ambao wanakumbuka, akapelekwa kwa hospitali. Ati wao sijui tumetumiwa video hapa na anaitwa nani? Tumetumiwa video na mtu fulani anajiita nani? Ati ni fan, ameona Futsubishi akitafuta Stano kwa hospitali. Kumbuka walichanga pesa za ndege ikawatoa kwa msitu huko usiku wa manane. Nani aliona wakiingia kwa hospitali? Walitoa wapi time ya kuhongana? Wao sijui akakuja Futsubishi akagonga Stano akiwa mgonjwa, sijui akamfanya fanya nini, baada akamdunga sumu hakufa. Jamaa akapotea kwa simu. He, he, akarudi on na kibonge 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 kibonge. After kurudi, mi hata nili expect atakuja aseme, "Guys, nilienda through tough time, nimerudi, mwenye anataka kuja kunitembelea kuja nitembelee, mambo yalikuwa mabaya, nilipitia hivi na hivi." Ana rate venye alikuwa kwa msitu, ni nini ilifanyika kwa msitu, walikuwa wanamfanya aje, hiyo kesi ilienda aje, aliacha kufuatilia ma kufuatilia, yani apige story, alie memories, watu wamwambie pole, wale kumtembelea umtembelee wapi. Sikuona next video Stano kurudi tu kwa nini hivi after 4 months ama ni 5 after tu kurudi kwa kamera, alirudi kwa street direct. Guys, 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 nakwambia Nairobi ni shamba la mawe. Kuishi hapa nakwambia kuishi Nairobi lazima ukuwe mjanja. Kuishi town, punguza sauti. Kuishi town lazima ukuwe mjanja. So after amerudi kwa street, punguza sauti we tafadhali. After kurudi kwa street mambo haikujipa, akawachia nani? Director wake. Kuachia director akaamua kufanya nini? Kuingia kwa inaitwaje? Forex. Forex. Forex, watu wa forex, watu wa ni betting. Mimi naitanga betting because hiyo ni mambo tu na kubet ama Ama ni game nitaita aje hivyo. Ameingia kwa forex, amelamba watu. Sasa ilikuwa ni kipindi cha chapa ilale, chapa ilale. Nakwambia amekuja sasa kuwamalizia, amekuja kuwanyonga vizuri. Nakwambia alafu mtu anatoa unatuma 1 million. Mnitumie sasa, hata mimi nataka kuanza project yangu. Sijasimamisha mjengo. Mnitumie hata mimi nataka kuanza magorofa. Cause kama unaweza ingia kwa simu, utumie mtu milioni 1, uingie kwa account utume milioni 2. Yaani hamuna kazi ya kufanya na pesa jamani. Hey, hey. Guys, mimi hata nimeshtuka kwa hilo jambo. Stano mwenyewe sijui yuko wapi. Nasikia wakisema anatafutwa. Na the other time, I think ni last month, ama ni mwezi wa tatu. Mkumbuke Stano alishikwa. Nilisikia akisema alishikwa, kuwa alishikwa, sijui ni nini ilifanyika, but ni kushikwa alikuwa ameshikwa. I don't know what happened. Na after kushikwa akasema bank iko freezed. Bank yake iko freezed. Sasa watu walikuwa wanajiuliza, sasa ako na pesa zetu alafu anasema bank wame freeze bank how? Na mbona hajatuwekea all the details kuoneshana bank iko freezed? A lot is happening guys, eh? A lot is happening. Kwa maoni yenyu guys, kwa wale ambao mnachanuka mchanuke. Kama unataka mambo na forex, enda mtu akufunze alafu jitradie, si mbaya. Enda ufunze ujitradie. Wacheni kuweka akili mpaka unatumia mtu pesa ati akufanyie. Uko na akili, akili zako zinafikiria you have that money. Lipa mtu 10,000, 20,000 akufunze trading. Badala ya kupoteza milioni, patia mtu 50,000 akufunze mambo na trading. Mpatie 100K akufunze mambo na trading. Mtu mwenye unaamini. Ukijua anza kujitradia. Mimi hata story ya trading hata sitaki kusikia mambo na forex, hata mtu asiwahi fikiria kunifunza hiyo kitu. Cause kama hivyo ndio mambo inaendanga. No, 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 guys. So stay tuned. Mambo ni mengi kwa ground. Mimi nimesema nitakuwa na deliver information jinsi ilivyo bila kuongeza, bila kuondoa. Nitakuwa naleta hivyo. So stay tuned for another video guys. Thank you so, so, so much for watching. Bye bye.